Mimi naitwa Sam Misago.
Bana, mimi naitwa Suzy, ndio ile time ya kupata yale mastori ambayo yametrend. Bana, leo mastori ni moko. Bana, pia asante sana kwa Timeless Saloon kwa kunipendezesha always, every day, every day. Nilikuwa nataka kusema every night. Oh my God. Bana, wao ndio waga wananipendezesha na wananifanya niwe na muonekano bomba. Wanapatikana pande za Sinza Bomaga. Pia unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Pia tuko powered na TTCL ambapo unapata laini yako ya TTCL kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, then unaweza ukaperuzi internet kwa wiki nzima bure kabisa. Unasubiri nini sasa? Au
Do that, do that right now. Of course, sana sana kwa TTCL. Usikose story tofauti za Bongo Flava, of course Bongo Movie, pia bila kusahau EATV Awards 2016 kwenye ENewz muda huu. Waziri wa Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ametupa shavu la kutosha EATV kwa kuanzisha EATV Awards.
Nilisoma yale majina mlioyaweka, yataleta ushindani mkubwa sana sana tu sana.
Stay tuned for that, au sio? Lakini pia Uwoya anasema bado soko la filamu Tanzania lipo na ni kubwa.
Sasa hivi soko la movie lipo, lakini watu tumeamua kuhamia kwanza kidogo kwenye series.
So stay tuned for that. Bila kusahau Darasa anawazungumzia wasanii wa Bongo Flava na kutamani soko la kimataifa.
Asilimia kubwa ya wanamuziki wetu hawana kitu chao. Kwa tayari hapa pa Bongo unakuta tunaye Lil Wayne, tunaye Jay-Z, tunaye nani, tunaye nani, tunaye nani.
Bila kusahau kwenye EATV Awards ni msanii bora wa mwigizaji bora wa kiume, na hiyo category leo tunazungumza na Gabo. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao, na today tuko New York City nchini Marekani.
mitandao? Aha.
Muona bana, watu fulani amazing wamependeza, ushanelewa, wako kwenye gari kali, so akaamua kufanya photoshoot katikati ya barabara.
Mambo ya picha sasa. Aha. Mhm.
Na of course photoshoot ambayo unataka kuifanya katikati ya barabara, hakikisha either una kibali cha kufanya hivyo, so hicho kibali kitakuruhusu wewe pia uwe na askari ambao watakulinda, kwa sababu watu watakuwa na hasira bana, inakuwaje unatengenezea foleni kwa ajili ya mambo yako binafsi, tuhusu nini sisi photoshoot yako?
Aha. Watakulinda, okay. Mhm. Mhm.
So washikaji wamepaki gari na wanafanya photoshoot bila kuwa na kibali wala hakuna protection yoyote, na kilichotokea, angalia mshikaji alivyouka akasema, vipi wanatuletea ubisho katikati ya barabara zetu.
Kwa kitu gani?
Hii ni video ambayo ina trend sio tu mbele, lakini pia hapa Bongo ina trend ikiwa na caption la ule unapoamua kufanya photoshoot katikati ya barabara bila kuwa na taarifa maalum.
Ila na wenyewe sijui wa kujipanga ise.
Imagine. Check your video. Yes, hiyo ilikuwa ni KKM katika ENewz ya EastAfricaTV. Ni time ya ENewz Short Back, right?
Yo. Yes, tunaangalia nyuma. Leo nani anaangalia nyuma? Mimi eh? Tunaangalia kitu gani ambacho kili happen kwenye industry ya burudani siku kama hii hapa leo, au sio? Ni vingi ambavyo vili happen. Waga tunakukumbusha a day nini ambacho waga kilitokea. Bana, ENewz short back hapa.
Ni ENewz Short Back. Moja kati ya matukio ya kihistoria ambayo hayatasahaulika Afrika na duniani kote ni mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994. Angalau tulipata picha ya kuona jinsi hali ilivyokuwa kupitia filamu ya Hotel Rwanda ikiigizwa na mkali Don Cheadle. Donald Frank aka Don Cheadle Jr. alizaliwa siku kama ya leo Novemba 29 mwaka 1964. Ni mwigizaji, producer, director na mwandishi wa filamu tokea Marekani mwenye asili ya Cameroon. Mwaka 2004, Hotel Rwanda ilimpa mafanikio makubwa ikiwemo kumpa nomination katika tuzo za Academy Award kama mwigizaji bora wa kiume.
If people see this footage, they'll say, "Oh my God, that's horrible." And then go on eating their dinners.
Mwaka 2007, Cheadle alipata tuzo ya BET kama mwanaharakati mashuhuri wa haki za binadamu kutokana na projects zake mbalimbali za kusaidia wahanga wa vita huko Darfur na Rwanda. Desemba 13 mwaka 2007, Cheadle alitunukiwa tuzo ya Nobel kwa mchango wake wa kuchochea amani huko Darfur. Katika filamu, Cheadle amefanya vizuri katika movie kama Captain America Civil War ya mwaka 2016, pia Avengers Age of Ultron na Iron Man Part 2 na Iron Man Part 3. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Your redesign, your big rebrand, that was AIM, right?
Yeah.
I'm gonna find a heavy-duty ComSat right now. I need your login.
It's the same as it's always been, War Machine 68.
And password, please?
Well, look, I gotta change it every time you hack in, Tony.
Oh yes, bana sana sana TTCL na sasa hivi bana ni time ya story ya town. Kama kawa tunaanza na Bongo Dar es Salaam. Na leo bana EATV Awards 2016 imepata mashavu ya kutosha kutoka kwa waziri.
Churat kutoka kwa Waziri wa Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye, ambaye yeye ametupongeza of course EastAfricaTV kwa kuanzisha tuzo ambazo zina tija, lakini pia zitaweza kushindanisha kazi bora za wasanii wanaofanya sanaa hapa Tanzania. Kwenye ENewz ya EastAfricaTV tuna full story hii hapa.
Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana, kwa sababu ni kupitia tuzo kama hizi ndipo ambapo tutaibua vipaji, tutawahamasisha washindane kwa ubora, sio kwa vituko, sio kwa vioja, lakini kwa ubora wa kazi zao. Nilisoma yale majina mlioyaweka, yataleta ushindani mkubwa sana sana tu sana, kwa sababu walichaguliwa watu wazuri, na mimi nadhani Watanzania watatumia fursa hiyo kupiga kura na kuonyesha mapenzi yao, na naamini EastAfricaTV watatenda haki kumpata mshindi wa kweli kulingana na ubora wa kazi yake.
EATV Awards 2016.
Bana, Bongo Movie bado waga wana make headline kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV, na sasa hivi bana tumezungumza na mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya filamu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Irene Uwoya, baba yake nani?
Chura, chura, chura. Irene Uwoya kupitia ENewz EastAfricaTV tukiwa tukizungumzia story zake tofauti, of course mahusiano yake na Msami na issue zingine kama hizo. Kwenye ENewz leo anasema kwamba soko la filamu bado lipo Tanzania, ingawa yeye kwa sasa anafanya zaidi tamthilia, lakini pia amezungumzia kuchelewa kwa filamu ambayo alifanya na Msami, miongoni mwa choreographers wakali hapa Bongo.
Yes.
Vipi, ni aje, ni vipi? Tuko na Irene Uwoya.
Yes.
Sasa hivi soko la movie lipo, lakini watu tumeamua kuhamia kwanza kidogo kwenye series. Na ukiangalia duniani sasa hivi series ndo zimechukua na tamthilia ndo zimechukua nafasi kubwa sana. Kwa hiyo watu wengi tumehamia kwenye tamthilia. Lakini movie zipo ambazo nimezicheza na zinatoka. Mfano kama kuna hiyo Kani Rekodi, kuna movie yangu ambayo nilishaifanya South Africa ipo inakuja. Kuna movie tu nyingi nyingi, lakini sasa hivi tumebase sana kwenye tamthilia. Tanzania yuko Msami, yupo Mariam Ismail, yuko Islam na wengine waliobaki wote ni wa South kwa sababu ni movie ya dance.
Ambao mpaka leo haijatoka, sio?
Of course haijatoka kwa sababu ni movie ambayo tunategemea, yani ni movie kubwa. Kwa hiyo bado tunaitafutia, yani bado tunaitafutia nafasi. Ni movie kubwa sana. Kwa hiyo bado tunaifanyia kazi.
Mimi naona hizo ni kama theory tu.
Those theories have been applied since then.
Wewe ni mume wangu na utabakia kuwa mume wangu na natakiwa nijue kila kitu unachokifanya. Umenielewa?
Hapana.
Lakini wanaume ni muhimu sana kwetu Vicky. Wewe ni mwanaume au mwanaume suruali? Mimi binafsi siwezi kuishi bila mwanaume.
Mimi mambo ya kufumaniana siyapendi kabisa kiukweli, yani sitaki kabisa biashara za kufumaniana.
Alright, lakini movie yenyewe ambayo amefanya, ambayo Msami pia yumo ndani, imefanyika pande za South Africa na amewakutanisha wasanii wa Tanzania na wasanii pia wa South Africa. So you have to wait for that. I think itakuwa bonge moja la movie yani.
True that, it's gonna be a big movie, but anyway, Darassa pia tuko naye kwenye ENewz leo, miongoni mwa wasanii ambaye anataja kwamba ametoa hit song tatu kwa mfululizo.
Na zimehit.
Eh? Kama utanipenda sitojali shida ulizobeba. Afu Too Much, afu baada ya Too Much sasa hivi ametoa tena mziki, so ni ngoma tatu kali mfululizo hit song kupitia ENewz ya EastAfricaTV.
Mziki bro.
Anazungumzia wasanii wa Bongo Flava kuutamani soko la kimataifa. Of course, anasema kwamba hatuwezi tukarap kama Jay-Z, hatuwezi tukaimba kama Chris Brown, tukacheza kama Trey Songz, alafu tukadhani kwamba tunaweza kucompete pia kama Breezy, kama Trey Songz.
Yeah.
So tumsikilize Darassa.
Inategemea goli lako ni lipi. First, uweke lugha kwenye muziki wako ili uweze kuwa international, kwa sababu unataka kuwapoteza watu wangu wa Bongo au tunataka twende na taifa letu. Kama tunataka twende na taifa letu, lazima tudili na muziki wetu. Tatizo kubwa ambalo linakwamisha muziki wetu kwenda international Tunataka kwenda ku rap. I mean, si ni international, si ni Tanzania pia. Yeah, si ni international pia. So tuna tatizo kubwa ambalo linakwamisha kuchanganya mziki wetu na mataifa mengine duniani. Tutoke kwenye swala la international, si ni international pia. Kwa tatizo linalotukwamisha kuchanganya mziki wetu na mataifa mengine duniani kwa sababu asilimia kubwa ya wanamziki wetu hawana kitu chao. Kwa tayari hapa Bongo unakuta tunaye Lil Wayne, tunaye Jay-Z, tunaye nani, tunaye nani, tunaye nani. Alafu huyo mtu anataka aende akacompete au akatafute dunia ambayo Jay-Z yuko na wanamjua. It's a real Jay-Z. Wanamjua. So hakuna nafasi ya sisi kwenda kukaa pale. Kwa kitakachotuokoa sisi ni kuwa sisi na lugha zetu kama Mwanza, kama Tarime, kama Tanga, wherever. Speak your language. Andika mziki wako. Tengeneza mziki mzuri, tunaweza kwenda popote. Na ndio maana niliona badala ya kusimama kuhubiri kwa kila mmoja, mimi nitakuwa mfano wa kufanya hiyo kazi.
So simba, so chui, so mamba, ngozi yangu inatosha kujigamba, na sina maneno kwenye kanga, kazi juu ya kazi, yani bamba tu bamba.
Tukija kwenye muziki tunakuta vitu vyote humo, inspiration, burudani, chochote ambacho utakiweka kikakaa na shape nzuri na mtu akasikiza kikamkaa kwenye feelings yake, tunasema hivyo. Lakini musically ni kitu kingine kabisa pia tukienda kwenye nini, kwa sababu ukubwa wake kama ambavyo wewe ulitaka niuelewe na mimi nauelewa vile vile. So niliamua toka nimeanza muziki wangu sikata tamaa mpaka too much, nimekuwa nikideal na maisha halisia. Haijalishi nitayaongelea nikiwa wapi, club nitayaongelea niko uchoroni ama niko mtaani kabisa, lakini still point yangu ni ile ile, sikata tamaa, na najaribu kuambia watu wasijisikie vibaya, wasijisikie wanyonge, waamke walikolala, vitu vinawezekana na wanaweza kuchange lifestyle yao. You know me, wewe unajua Samesago juzi tu ulikuwa katika kuni boost boost. Sasa hivi unajua nimekuja mwenyewe. So ina kwa kufanya hustle, kwa kufight vitu vinawezekana, na mimi naamini juu ya hicho kitu. Ndio maana huwa mara zote na stand kwenye kumwambia mtu usijisikie vibaya, dunia yako haijapangwa wewe kuwa kwenye nafasi ambayo uko, au haijalishi ni kiza kiasi gani kwenye dunia yako, mara zote mwanga utatokea. So tumefight sana, imefikia stage tuambie watu maisha na muziki, waache maneno waweke muziki.
Safari na muziki, acha maneno, weka muziki. Imba unachopenda na ukitaka kucheza cheza muziki.
Yes, bana, umeshaanza kuvote kwa ajili ya EATV Awards, wale wasanii zile kategori 9 ambazo tumekupa nafasi ya kuzipigia kura.
Yo.
Kama bado, yani to do that, unaweza kuingia kwenye website yetu, si ndio?
Yeah, yes, www.tv hivi www.uw mbona hivyo?
Okay, let me do it again. Hey, hey, hey. Mama, basi.
Www. Twende twende. Mdomo hii imekauka sana.
www.eatv.tv/awards.
.tv/awards.
Yes, bana, EATV Awards 2016 is on. Kama umepiga kura mpaka sasa hivi basi nakupa shout out. Kama hujafanya hivyo kwenye zile kategori 9 ambazo tayari tumeshakupa nafasi ya kuzipigia kura, it's very simple.
Yeah.
Unaweza kuingia kwenye website yetu ukapiga kura, right?
Yes, www.eatv.tv/awards. Unaweza ukafanya hivyo then ukampigia kura msanii ambaye wewe unamkubali na unataka achukue tuzo ya EATV Awards 2016, right?
Chura chura chura. Leo kwenye EATV Awards katika ENewz tuko na msanii kipengele cha mwigizaji bora wa kiume na tumezungumza na Gabo, au sio?
Mwigizaji bora wa kiume Gambo. Ah, hivyo yani.
Naitwa Gabo Zigamba. Kwenye tuzo za EATV Award nimeingia kama msanii bora wa kiume. Ukitaka kunipigia kura unakwenda kwenye SMS unaandika B4 unatuma kwenda kwenye 15777.
EATV Awards 2016.
Ni time ya nini right now on your TV?
Oh yes, ni time ya cheche.
Loko nchi tuko na Bongo Flava Diva, namzungumzia Pam D.
Pam D, Pam Duffer.
Yes, Pamela Dafa kwenye cheche ya ENewz on EastAfricaTV. Wewe ni shabiki yake, so uko hujui maeneo gani baby mama anaishi, je, anaishi vipi na watu ambao wamemzunguka kwenye maeneo yake na issue zingine kaa hizo.
Anaishi
Tuko naye leo tunamchechetua kwenye nini?
kwenye cheche.
Mimi
Namfahamu Pam D kama sister yangu wa karibu ambaye naishi naye mtaa mmoja, pia tunafanya sana harakati za music. Ni mtu ambaye yuko real, au sio, hana makuu.
Anacheka na kila mtu, anaongea na kila mtu bila kujali ukubwa wake au yuko vipi hivyo.
Tofauti na tunavyomuona kwenye masuala ya mitandao, labda miziki, ni tofauti sana.
Pia ni mtu ambaye anajihusisha na masuala ya kijamii. Mfano kikitokea tatizo tu katika mtaa, Pam anaenda fresh yani.
Kutokana na brand alionao saizi hapa mjini na sehemu mbalimbali tofauti tofauti, nchi tofauti, kwa mimi ningependa kumshauri labda akaanzisha kitu fulani kutokana na jina alionao saizi, ana brand kubwa sana hapa mjini, umeona.
Wapo ambao wameanzisha vikundi vyao vile vile havina nguvu, havijulikani, wanahitaji msaada wa kipesa, saa nyingine wa kimawazo. Akiwa kama mtu ambaye anatazamwa na jamii, ni vizuri akiwaangalia watu kama hawa, akienda kuwapa ushauri nini fresh.
Nachopenda kumshauri Sister Pam D ajaribu kukaa na watu wanawake wenzake, wajaribu kupeana mawazo. Tunajua maisha ndo haya yanaendelea, kwa nje ya muziki pia kuna maisha.
Anaweza akaanzisha kikundi cha kina dada ambacho anajua ataweza kutusaidia sisi kina dada tujue tunafanya nini, maana kina dada wengi sasa hivi tunaharibikiwa.
Pia na kuna vijana mbalimbali wamekuwa wakimwangalia yeye kama nani role model wao, pia labda angeamua kuwachukua na kuweza kuwasaidia.
Ajaribu kuelimisha wadada kama sisi, maana ye ni mtu mkubwa na akiweza kutuelimisha tunaweza tukafuata mwongozo wake.
Mapenzi gani kunifuatilia hadi kazini? Mbona sina mani baby, wewe wewe nikupe vingapi? Sema mabebe.
Bana, sana sana kwa ambao umetake time kutweet ku Facebook au ku Instagram kuhusiana na program, lakini pia kama unafuatilia on Facebook, facebook.com/atv.tv, Facebook page iko lit kinoma, zaidi ya watu milioni 1.5 wanaifuatilia EATV kupitia Facebook. So endelea ku like na ku comment kuhusiana na issues yote ambazo zinakwenda ku posted kwenye Facebook page yetu. Endelea kutuma pia picha zako kwa ajili ya Hala 5 kwa sababu unakwenda kuzitazama right now. Asante sana kwa TTCL kupitia Generation T Solved. Mimi naitwa Sam Misago.
Hey, I love that. Okay. Bana, pia mimi naitwa Suzy. Asante sana pia kwa Timeless Salon kwa kunipa kila siku muonekano fresh, muonekano bomba. Kila siku naona nimetokelezea kwenye TV yako. Wao ndio waga wanafanya sana kazi ya kunipendezesha. Sana sana kwake Sheila ambaye anapatikana pale za Timeless Salon. Bana, unaweza pia ukatimba pale na ukapendeza kama mimi, massage, manicure, pedicure, ukiwa na harusi yako unapendeza nini, alafu kila kitu kinaenda fresh. Bana, mimi naitwa Suzy. Tukutane tena kesho kwenye ENewz EastAfricaTV, nikiwa na mtangazaji mahiri kabisa Samuel Misago.
Mapenzi unayonipa mimi sijielewi ni so baby. Yeah, wananiita mkali kati ya wakali na ni mkali zaidi ya wakali Tanzania, lakini watoto wa mjini wamezoea kuniita Pasha, mzee wa kuwapasha. Nikifika sehemu moto na uwasha na hakuna kunishusha, au sio? Mimi napenda sana kuangalia ENewz ya EastAfrica Television, au sio bwana? Usikose mtu wangu kucheki ENewz, au sio? Ndio mpango mzima na ndio habari ya mjini, au sio? Pamoja sana, one love. Mwah.
Oyo, Hello 5 kwa hewa right now. Huyu hapa anaitwa Agnes anaangalia ENewz na Sam Misago, kamalizia kwa kusema hello. Kaza kwa kusema hi na mimi namwambia hi. My name is Edna from Zanzibar. I just give hi to my family from Dar es Salaam and my lovely Ben from Zanzibar. Kamalizia kwa kusema love you all. We love you too, baby girl. Huyu hapa anaitwa Evelyn anatokea pande za Tanga, anapa hi baba yake na mama yake wakiwa Tanga na wadogo zake na kaka zake Kingston na Tanieli. Amemalizia kwa kusema anawapenda sana. E bana, nisome kama Dominic BM nikiwa Zanzibar, Hello 5 kwa mama yangu akiwa Mwisi Igunga pamoja na Elizabeth akiwa Zanzibar. Kamalizia kwa kusema hello 5. Wewe pia unaweza ukatuma picha zako na video kupitia namba 0787633313. Then